Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Tandale sokoni jijini Dar es Salaam, huku wakiwa na watoto wao, leo wamelazimika kuchota maji yanayotoka katika bomba lililopasuka na kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani kwa kile walichoeleza kwamba ni kutokana na shida ya maji ya muda mrefu. Wakazi hao bila ya kujali maji hayo yanatoka katika mfumo upi wa maji, wamesema walipoona bomba la maji limepasuka na ndipo wao wakaamua kutumia fursa hiyo ya kuchota maji hayo kwa ajili ya kwenda kupikia na kunywa.
Sasa ndio hivi tuna tabu ya maji, maji hamna, maji dumu 350, 400 ya kwenda kununua. Zile kama mimi nitapata wapi? Maji hamna. Kwa kweli tuna shida vibaya sana.
Maji haya yanatoka kwenye mabomba ambayo yani yamepasuka, kwa hiyo sisi ndo tunachota. Kwa sababu tuna shida ya maji, maji yenyewe yakiweka kwenye matanki yanakuwa yanaletwa na magari, yanachanganywa nusu ya bomba nusu ya chumvi. Kwa hiyo na yenyewe tunauziwa ndoo 300.
Kila siku si tunahangaika watu wa Tandale hatupati maji. Hatuna mabomba kabisa Tandale. Ukiona maji ya kunywa ndio 300 na mtu kaleta na gari Ruvu anatuuzia 300. Lakini hata hatuna, yani hatuna raha sisi watu wa Tandale kwa maji. Hivi hapa watu wamepungua, walikuwa umati hivi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Umoja wa wavuvi wadogo wadogo mkoani Dar es Salaam UWAWADA umeiomba serikali kuwasaidia wavuvi hasa katika zana za uvuvi kutokana na wengi wao kutumia zana hizo ambazo zimepitwa na wakati na ni hatari kwa usalama wa wavuvi na samaki wanaowavua. Katibu mkuu wa UWAWADA ameiambia Kurasa leo kwamba hata ngarawa na boti wanazozitumia kuvulia ni chakavu, jambo ambalo amesema linarudisha nyuma sekta ya uvuvi hasa katika kanda ya pwani.
Lakini sasa hivi imeshakuwa ni sekta ya biashara. Sasa kama ni sekta ya biashara, serikali sasa ijikite. Kuna nchi mbalimbali hapa ulimwenguni ama duniani wanaishi kwa ajili ya uvuvi tu, na bajeti yao kubwa ni ya uvuvi tu, na inaendesha serikali. Mwana. Sasa kwa hiyo utakuta kwamba sasa hivi uvuvi si kitu cha kufanyia mchezo. Ni serikali itoe kipaumbele, ijue kwamba sasa hivi na uvuvi nao unaweza ukaingiza pato kubwa kama serikali itajikita kwenye uvuvi, hasa kama inavyojikita kwenye kilimo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kuwa na moyo wa kujitolea hasa kwa wale wasio na uwezo na wanaohitaji msaada kwa ajili ya kusaidia familia wakiwemo watoto wadogo ambao bado wanahitaji uangalizi kutoka kwa wazazi. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi misaada mbalimbali ikiwemo kadi za afya na maziwa ya mtoto kwa Bi Sandra Salehe, mkazi wa Manzese, ambaye amejifungua watoto watatu mapacha, ambapo kati ya hao mmoja alifariki kutokana na kukosa matibabu.
Watoto hawa ni watoto wa Kitanzania, wanahitaji malezi, wanahitaji kuangaliwa. Kwa hivyo yoyote mwenye uwezo na anayeweza kuwasaidia watoto hawa basi ajitokeze kutoa misaada mbalimbali, kwa sababu msaada tunaotoa leo sio mwisho, bado wanahitaji misaada mingi.
Nimepata maziwa mengi sana ya kutosha, watoto sasa hivi hata hawana shida ya maziwa, nguo na hela nilipata. Na mpaka sasa hivi nimeshukuru shirika kuja kuchukua watoto kuwapa bima ya afya. Nashukuru sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.